Himizo limetolewa kwa viongozi wa kidini katika kaunti ya Lamu kutoegemea mrengo wowote wa kisiasa katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Viongozi hao wa kidini badala yake wamewashinikiza wanasiasa kuuza sera zao kwa amani. Rahma Rashid anaarifu zaidi.
Huku uchaguzi mkuu Agosti 9 ukijongea, viongozi wa kidini wametakiwa kuwaleta wananchi pamoja na kutojihusisha na siasa za uchaguzi wa Agosti 9. Kwenye mkutano ulioleta pamoja zaidi ya viongozi 30 wa makanisa kutoka maeneo mbalimbali ya Lamu, eneo la Mokowe, viongozi hao wametakiwa kutohubiri siasa kwenye madhabahu, huku wakihimizwa kueneza siasa za kuwaunganisha watu wote pamoja pasi kujali misingi ya kidini, kikabila au kisiasa.
Tungeomba hasa viongozi wa kidini wasiweze kuonyesha ule mgawanyiko ama ile kutake sides sana, kwa sababu vile wanaviongoza wale watu, kwangu nina watu wa pande zote mbili, na hivyo ninapochukua one side sana, huyu mwingine ataweza kukabilika kwa sababu nimeonyesha msimamo mmoja upande mmoja. So ni mimi niombe, niwaambia kwamba tuombe ule kiongozi ambaye Mungu amemchagua aweze kumchagua na ajue kwa siri yake, najua ule nitakayechagua.
Ukae na msimamo wa kuonyesha kwamba wewe uongozi wako si wa kisiasa, ni wa kidini. Na dini kwa sababu inamwelekea Mungu. Mungu amesimamia wote wote ambao wanasiasa mbalimbali, mirengo mbalimbali, wote wanategemea Mungu mmoja. Na kwa sababu wewe umechaguliwa kuwa balozi wa Mungu, unaposimama upande mmoja, basi utakuwa hujakaa katika mwelekeo ule ambao Mungu ameukalia.
Aidha, viongozi hao wametoa wito kwa waniaji wa vyama mbalimbali vya kisiasa kudumisha amani hata wasipochaguliwa katika chaguzi za mchujo.
Kwa hizo kura za nomination na watakaochaguliwa, kwa sababu tutajua katika hiyo milengo ya siasa kutakuwa na mambo ya kuchaguana na nomination na wale watakaokosa pengine. Tunataka hata zikifanyika hizo kura na zifanyike na kila mmoja wachaguane vyama vyao, lakini lengo letu tungetaka baada ya hapo kuweza kuwa na mapatano katikati ya viongozi ili tuweze kuenda kufika kwa uchaguzi tukiwa katika hali moja.
Katika hizo siku za mchujo watakavyokuwa wametokea kwa wingi, ndivyo ambavyo wanakipa chama nguvu na pia kuonekana kwamba kuna wafuasi wa kikweli, na pia tuweze kuwatambua wale candidate wetu.
Tunataka sana zaidi waweze kuhakikisha kwamba wamekuwa neutral, wasipendelee upande wowote. Kina mama zetu pia waweze kuona kwamba wameweza kuwaangalia na macho ya huruma na wasiwanyime nafasi, kwa sababu katika katiba yetu lazima tuwe na two third gender rule.
Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.